Naomba sana wenzetu wa Tigo Zantel, watumiaji wa shughuli hizi, mitandao hii, wengine ni watu ambao hawana uelewa mkubwa. Yako mambo ambayo yanafanyika kwenye mitandao yanaashiria wizi, yanaashiria kutokuwa na uaminifu kwa baadhi. Inawezekana ni baadhi ya watendaji ama inawezekana ni wajanja. Lakini nyinyi kama kampuni mnaosimamia jambo hili mnayo nafasi na kushirikiana na mamlaka nyingine, wenzetu wa TCRA na mamlaka nyingine husika, kuwadhibiti watu hawa wasiendelee kuwaibia, wasiendelee kufanya mambo ambayo hayastahiki ndani ya nchi yetu kwenye mitandao hii ya simu. Wako watu wanafika wanakutumia mpaka message kwamba umeingiziwa fedha. Sasa kama sio mjanja, saa nyingine anaweza kutumia na message mengine, umeingiziwa milioni 1, lakini kwanza rejesha 200,000 alafu tutaongea. Katika hali ya kawaida mtu akiona ameingiziwa fedha milioni 1 anaweza kuona ni jambo la kawaida, kwenye simu yake ana 200,000 atapeleka. Hata akiangalia kumbe hakuna fedha iliyoingia, ni ujanja tu. Sasa nadhani mambo kama haya tunayo nafasi kampuni yetu kuyadhibiti, kutafuta namna ya kucontrol na wale wote wanaohusika na jambo hili wakaenda kwenye mkondo wa sheria. Isingekuwa faraja sana kampuni yetu ya simu hii kutumika hata kwa initiative kwamba kwa mfano mtu anaitumia tu ile Tigo Zantel halafu analeta message ambazo hazileti picha nzuri. Nadhani hii mwisho wa siku italeta dosari kwenye kampuni yetu hii. Sasa ni vyema tukayaangalia haya na tukayaekea sheria na kanuni ya kuweza kuyadhibiti kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za kiserikali. Na niwaombe msisite kuwachukulia hatua na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria wale wote watakaojihusisha na jambo hili ambalo haliendi sambamba na matakwa ya kampuni yetu ya Tigo Zantel. Lakini hili likitokea kwa watendaji wenu, maana mambo haya saa nyingine mtu ambaye si mtaalamu hawezi kuyafanya. Kwa hiyo angalieni, ikitokea kwenye kampuni yenu, naomba mchukue hatua kali sana ili kukomesha, ili mtendaji mwingine asiweze kuyafanya haya. Lakini yakitokea nje ya kampuni, mnapaswa kuyafuatilia ili wasiendelee kuchafua jina la kampuni. Lakini mwisho niendelee kuwashukuru sana. Mimi nasema mnaendelea kujitahidi, mnaendelea kufanya vizuri. Kwa kweli endeleeni na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, tutaendelea kuwapa mashirikiano makubwa sana. Madhumuni yetu ni kuhakikisha kampuni inafanya ile kazi iliyokusudiwa, lakini kuweza kutimiza.